Halo, kwa majina naitwa George Simbeye, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, nikiwa na mwanafunzi mwenzangu Hassan Mgonja ambaye pia ni mwanachama mwenzangu wa kampuni mpya ya Alliance In Motion Global. Sasa hii ni kampuni ambayo ina asili ya Ufilipino ambayo ilianzishwa mwaka 2006 kwa malengo makubwa mawili. Moja, kuboresha afya za watu kwa kupitia mfumo wa virutubisho vya chakula, lakini pia kuongeza kipato cha watu kwa kupitia mfumo wao wa biashara ambao nitauelezea hapo mbele. Sasa kampuni hii ilianzishwa na jamaa watatu ambao mmoja wao anaitwa Dr. Eduardo Kabatong ambaye ni daktari, na kuna engineer Francis Miguel, lakini pia kuna mtu wa tatu ambaye ni Raymond Asperin. Sasa hii ni kampuni ambayo imeenda nchi mbalimbali duniani, lakini nitaongelea zaidi bara la Afrika ambapo 2012 iliingia nchini Nigeria, 2013 ikaingia nchini Ghana, 2015 imeingia nchini Uganda, lakini mwaka 2017 tumebahatika kuingiwa na hii kampuni nchini Tanzania. Sasa hii ni mojawapo ya kampuni ambayo inatambulika na shirikisho la kampuni za biashara ya mtandao duniani ambayo inaitwa Multilevel Marketing International Association kama kampuni ambayo ni halali kufanya biashara kupitia biashara ya mtandao, lakini pia kama kampuni ambayo bidhaa zake zimethibitishwa kuwa ni bidhaa bora ambazo zinaweza zikatumika na watu kuboresha afya zao. Sasa hii kampuni ni kampuni ambayo imeshinda baadhi ya tuzo mbalimbali ambayo imetambulika kutokana na mchango wake wa kuboresha afya na kipato cha watu, ambapo mwaka 2013 2014 ilishinda kama kampuni bora ya mwaka. Mwaka 2015 pia ikashinda kama kampuni bora ambayo inaongoza kwa mauzo ya moja kwa moja duniani. Sasa kwa kushirikiana na kampuni ya Nature's Way ya Marekani ambayo ni kampuni kubwa tu ya Marekani ambayo iliona ubora wa bidhaa za kampuni ya Alliance In Motion Global ikashirikiana nao na kutumia nembo yao pia katika bidhaa zao, kwa sababu waliona bidhaa zao zina ubora na zinaboresha afya ya watu. Hasa ndani ya huu mfumo wa bidhaa ambazo zimetengenezwa na hii kampuni, bidhaa bora kabisa, kuna mfumo mzuri kabisa wa biashara. Sasa huu ndio naenda kuelezea sasa hizi jinsi gani ambavyo unaweza ukanufaika na hii fursa ya biashara na kampuni ya Alliance In Motion Global. Sasa kwa nini ujiunge na hii kampuni ya Alliance In Motion Global? Kuna sababu sita kubwa za msingi. Kwanza, ya kwanza tunasema power of two, kwamba unahitaji nguvu ya watu wawili kupata hela nyingi ambazo unaweza ukazizalisha mwisho wa siku mpaka kufikisha kiwango cha milioni 3 au milioni 7 kwa siku. Lakini pia sababu ya pili ni mfumo ambao wa ulipaji ambao wanao mfumo mzuri kabisa kutofautisha na kampuni zingine ambao unalipwa kwa siku. Pia sababu ya tatu ni kwamba kuuza ni uamuzi wako, unaweza ukauza au ukaacha, lakini haitaathiri wewe kupata faida na kampuni. Lakini pia sababu ya nne, hamna viwango vya mwisho wa mwezi ambao inabidi uvifikie ili kuendelea kunufaika na hii kampuni, kwa mwisho wa mwezi ufikishe point fulani au nini. Hakuna kitu kama hicho. Lakini pia hamna mfumo wa ku renew account au kulipia hela ili account yake iwe iendelee kutumika. Ukishajiunga mara moja ni moja kwa moja. Lakini pia unapata fursa ya kujiunga account mbalimbali, yani account nyingi. Unaweza kujiunga kwa account tatu, account saba au account moja kulingana na uwezo wako au unavyokuwa unaamua. Sasa jinsi ya kujiunga na hii kampuni, unajiungaje au hii fursa? Kwanza kuna njia tatu kubwa. Njia ya kwanza unajiunga kwa kupitia senta moja au akaunti moja ambao kiingilio chake au hela kujiunga ni 560,000, ambao ukijiunga kwa hii hela unapata package ya bidhaa zote ambazo nilikuwa nimezielezea hapo nyuma ambazo utaweza kuzitumia au utaamua kuziuza. Lakini mfumo wa pili au nafasi ya pili ni kupitia senta tatu au akaunti tatu ambao kama kawaida itakuwa ni 1,680,000, ambao unaweza ukajiunga kwa akaunti tatu, kwa maana kwamba unaweza ukajiunga kwa ukatengeneza hata akaunti ya mtoto wako, au kama ni mwanaume ukatengeneza akaunti ya mke wako na mtoto wako. Inakurahisishia hivyo, sio tu kwamba utengeneze akaunti yako peke yako, inakupa nafasi ya kutengeneza akaunti zaidi ya hiyo. Au mwingine anaweza kaja na akaunti saba kabisa, ambapo ni gharama ya kujiunga ni 3,920,000, ambayo inakusaidia kwa maana kwamba mwenye akaunti moja na mwenye akaunti tatu, mwenye akaunti saba mtakuwa mnapishana katika kiwango ambacho unapata. Mwenye akaunti tatu ni mara tatu zaidi ya yule anayejiunga na akaunti moja, na mwenye akaunti saba ni mara saba zaidi ya akaunti moja. Sasa kuna njia saba ambazo unaweza ukanufaika na hii kampuni. Njia ya kwanza inaitwa retail, ambapo hii ni kwamba wewe ukishajiunga, kwa sababu wewe ni mwanachama, unakuwa unauziwa bidhaa kwa bei ya chini kidogo, lakini ukienda kuuza unaweza kupata faida ya asilimia 25 mpaka 30. Njia ya pili ni direct sponsoring bonus, ambayo hii ni kwa kupitia watu ambao utawaunganisha kwenye mfumo wetu wa biashara, kampuni na kulipa. Lakini njia ya tatu inaitwa matched sales bonus, ambayo nitaielezea hapo mbele, ambayo ndio njia kuu zaidi ya kunufaika na hii biashara. Njia nyingine ni unilevel bonus ambayo utaelezea mbele. Njia nyingine ni stair step bonus ambayo nitaelezea pia. Lakini pia kuna royalty income Global profit sharing, zote nitazielezea. Sasa kwenye retail sales nishasema kwamba ukishajiunga wewe kama mwanachama unanunua bidhaa kwa mfano C24/7 kwa 56,200, lakini unaenda kuiuza kwa 71,400, ambapo unapata faida ya 15,200, ambayo ni faida kubwa sana kwa bidhaa moja tu. Lakini pia una issue ya kwamba mwisho wa mwezi ufikishe pointi ngapi ili uweze kunufaika na hii hela ambayo tunaiongelea hapa. Njia ya pili ni direct sponsoring, kwamba kwa mfano wewe umejiunga, kampuni nakutaka ulete watu wawili chini yako ambao nao watajiunga kupitia mfumo ule ule ambao wewe ulijiunga. Sasa ukishamleta mtu mmoja unalipa 34,000. Kwa mfano hapo huyu alimleta Anita alipa 34,000. Lakini ukimleta mtu wa pili pia Bruno unalipa 34,000 kwa mfano. Lakini hii ni kwamba huhitaji kuleta watu wengi kama kampuni zingine ambapo zilipo. Kwenye kampuni ya Alliance In Motion Global ikasema hii kitu hapana, hatuhitaji. Tunahitaji watu wawili tukurahisishie kazi ili uweze kunufaika kirahisi zaidi. Lakini pia ikaruhusu mfumo kwamba wewe ukishajiunga inawezekana mtu wa chini akawa anasuasua kuunganisha watu, lakini unaweza ukampa nguvu kwa kumuongezea mtu, ambacho kitu kinaitwa spillover, ambayo yeye atakuwa anahitaji kuongeza mtu mmoja tu ili aweze kunufaika. Sasa njia ya tatu ni matched sales bonus. Sasa hii nishasema hii ndio njia kuu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kampuni inakifanya ukishajiunga na kutengezea account ambayo unakuwa unaiona kwenye mtandao, ambapo wewe ukishajiunga mtu kunakuwa kuna mstari katikati ambao unaonesha kushoto kwako na kulia kwako. Sasa kushoto kwako mtu wa kwanza uliyemuunganisha anawekwa, kulia kwako mtu wa pili uliyemuunganisha anawekwa. Sasa kwa kumuunganisha mtu wa kwanza ulipo 34,000 ambao direct sponsoring nishaelezea, na kumuunganisha mtu wa pili unapata direct sponsoring ambao ni 34,000, jumla ni 68. Lakini kampuni ikasema kwamba wakati wote ukiwa na mtu mmoja kushoto umemleta, mtu mmoja kulia, kampuni inakulipa matched sales ambao ni thamani ya 69,000. Sasa kwa kuunganisha watu wawili tu unapata faida ya 137,000, ambayo hii ni tofauti sana na kampuni zingine. Lakini sasa yule mtu uliyemuunganisha kushoto kwako na yeye atahitaji alete watu wawili. Kama kawaida atamleta mtu wa kwanza atalipa 34,000, atamleta mtu wa pili atalipa 34,000, atalipa 69,000 kama matched sales kwenye akaunti yake. Na huyu mtu wa pili kulia ataleta mtu mmoja 34,000 atalipwa, mtu wa pili atalipwa 34,000, atalipwa 69,000 ya kwake kama ambavyo ulilipa mara ya kwanza. Lakini sasa wewe unanufaikaje na hawa watu kuunganishwa hapa chini? Kampuni ikakuletea mfumo huu hapa ambao tunaita matched sales sasa. Kwamba kukiwa na mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia kwenye katikati ya mstari wako, kushoto mmoja na kulia mmoja, kampuni inakulipa matched sales bonus ambayo ni 69,000. Kwa hiyo kama hapa ni 69 ya kwanza utapewa hii hapa. Lakini 69 ya pili utapewa hii kwa sababu wameshaunganishwa watu wanne chini yako. Sasa na hawa na wenyewe wataleta watu wawili wawili kama ilivyo kawaida. Watalipa zile hela zao, lakini wewe utapataje faida? Kama kawaida, mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipa 69,000. Mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, 69,000. Kadri inavyozidi kukua utakuwa unalipa zile 69 mpaka mwisho, na haitegemei muundo wa chini yako utakuwaje. Je, watakuwa wanajiunga katika mfumo ambao unaonekana vizuri au kama hivyo? Lakini cha msingi watu watakuwa itakuwa account inakusaidia kutafuta mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, kwa namna yote utakuwa unalipa 69 kama hivi unaweza kaona. Hamna ule mfumo ambao unaelewa kwamba kuna mfumo utaratibu ambao unaelewa kwamba eti ikiwa hivi ndio ulipe. Hapana, cha msingi kuna mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipa 69 kama unaweza kaona hapo. Lakini pia kampuni ikatengeneza mfumo wa kwamba kama tulivyosema kwamba unalipwa kwa siku. Kwa hiyo ikatengeneza mfumo ambao kwamba kwa siku unaweza kuingiza zaidi ya milioni, amini kiwango cha milioni 1 kwa akaunti moja, milioni 3 kwa akaunti tatu na milioni 7 kwa akaunti saba. Kwa maana kwamba maximum number pair ambayo inabidi ziundwe chini yako kwa siku ni pair 16. Kwa hiyo kwa kupitia pair 16 unalipwa milioni 1.1 kwa akaunti moja. Na yule mwenye akaunti tatu analipwa milioni 3.3 na akaunti saba milioni 7.7. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa mwezi unaweza kuingiza zaidi ya milioni 34. Lakini pia mtu mwingine anaweza kaanza na anataka anze na akaunti tatu, anaweza kaanza na akaunti yake akamwekea moja mke wake au mtoto wake. Kwa hiyo ukaja na njia nyingine ambayo ni akaunti tatu, ambapo unaanza kama hivyo, akaunti ya kwanza juu pale, akaunti ya pili kushoto kwako, akaunti ya tatu kulia kwako, lakini zote zikiwa ni akaunti ambazo umeanza nazo mwenyewe. Sasa kwa kujiunga hizi akaunti tatu moja kwa moja ambayo nishasema ni 3,920,000, utaanza moja kwa moja kwa kulipa. Ile akaunti yako ya kushoto uliyoweka, ya pili utalipa 34,000, ya tatu utalipa 34,000 na ile matched sales utalipa 69 kama kawaida. Lakini hizi ni akaunti tatu ambazo zinajitegemea. Kwa hiyo kila akaunti itakuwa inaingiza hela kulingana na akaunti yenyewe kama yenyewe, japokuwa zote ni akaunti zako, kwa hiyo utalipa mara tatu zaidi. Kwa hiyo kwa mantikio akaunti ya kushoto kama kawaida itahitaji ulete watu wawili, ambapo kama kawaida kila mmoja utalipa 34,000, 34,000, lakini pia utalipa matched sales ambao ni 69,000 ambao ni 37,000 kwa akaunti yako ya kushoto. Akaunti ya kulia pia itabidi ulete watu wawili kama kawaida, Mchezo ni ule 34,000 kushoto, 34,000 kulia, utalipa na margin size 69,000. Kwa hiyo kupitia hizi akaunti pia kuna akaunti ya tatu ambayo iko katikati hapa kama kawaida. Mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia 69, mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia 69. Kwa hiyo mchezo unakuwa unaendelea hivyo kama ilivyo kawaida. Watakapokuwa wanazidi kuongezeka watu chini, mchezo utabaki pale pale. Kwa akaunti ya kwanza, mtu mmoja kushoto, mmoja kulia 69, mmoja kushoto, mmoja kulia 69. Akaunti ya pili vivyo hivyo, na akaunti ya tatu kama kawaida. Kwa hiyo ni mara tatu ya yule mwenye akaunti moja, ambao ujumla mwisho wa siku unaweza ukaingiza milioni 3 kwa siku au milioni 23 kwa wiki na mpaka milioni 92 kwa mwezi kama timu yako inazidi kukua kwa kasi zaidi. Lakini pia kuna hii njia ya tatu ambayo ni akaunti saba, ambapo huyu anafungua akaunti saba kwa kupitia yeye mwenyewe moja moja jina lake, ambapo nishasema kwamba inabidi ujiunge kwa milioni 3,920,000, ambapo kwa hapo unaweza kuona akaunti saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka saba, ambapo unachokihitaji wewe ni kwenye kila akaunti kama kila kawaida utakuwa unalipa zile hela za direct sponsoring ambao ni 34 34 69, ambao 137,000 kwa nani ya kwanza, ya pili pia 137,000, ya tatu 137,000. Alafu baada ya hapo sasa utahitaji kuleta watu wawili wawili kwenye kila akaunti, ambao mwisho wa siku kwa hapo utahitaji kuleta watu wawili wawili kwenye akaunti hizi za chini ambazo ni nne. Ambapo sasa kama kawaida mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, utakuwa unalipwa zile 69 69. Mtu mmoja kushoto, mmoja kulia 69. Kwa hiyo katika akaunti zako zote itakuwa ni mara saba zaidi ya yule mwenye akaunti moja. Unaweza kuwa unaona hapa mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia kwa akaunti ya katikati ni 69 69, zinakuwa zinaongezeka kama hivi unavyoona. Sasa kuna njia nyingine ambayo ni rahisi zaidi ambayo inaitwa one year scenario, ambapo mtu unaweza ukaanza kwamba mtu kwa mfano uko busy, huwezi kuunganisha watu wengi kwa spidi. Unaweza ukajiunga kutaka kampuni kwamba kila mwezi ujitahidi wale watu wanaojiunga walete watu wawili wawili. Kwa hiyo kwa mfano mwezi Januari umeleta watu wawili, unategemea mwezi Februari watakuwa watu wanne. Kwa hiyo kwa kila mwezi watu wanaongezeka kwa staili, mwezi wa tatu watu nane, mpaka mwisho wa mwaka unaweza ukafikisha timu ya watu 4,096 ambao uki convert kwenye hela sasa unaweza ukafikisha milioni 136 kwa mwaka. Hii ni njia pia nyingine rahisi. Kwa hiyo mwenye akaunti moja atapata hiyo, mwenye akaunti tatu atapata milioni 400 na mwenye akaunti saba atapata milioni 900. Lakini kuna njia nyingine ambayo inaitwa Unilevel bonus. Sasa hii kampuni haikuzuii wewe, kwa mfano timu yako chini watu hawaunganishwi watu, inakuruhusu kadiri unavyozidi kujenga timu yako kubwa zaidi, unaweza kuwa watu wa chini hawako active, lakini unazidi kuongeza watu, wao wanatengeneza mfumo wa generation. Kwa hiyo generation ya kwanza utakuwa unalipwa asilimia 10 ya mapato ya ile generation ya kwanza kama unavyoona hapo. Generation ya pili mpaka ya 10 utakuwa unalipwa asilimia 5 5, ambayo haitegemei kama watu wa chini yako wanafanya kazi au wamelala. Njia ya tatu inaitwa stair step bonus au overriding commission, ambapo kama zilivyo kampuni zingine huku pia kulingana na jinsi ambavyo unazidi kuongeza timu yako, kuna point ambazo ukizifikia unapanda cheo ambao ni silver executive, gold executive, gold ambassador, mpaka mwisho unakuta kuna ruby gold ambassador. Lakini sasa uzuri wa hii ni kwamba hii itategemea na timu yako ina reorder vipi au inachukua product kwa kiwango gani na jinsi ambavyo inazidi kukua timu yako. Lakini uzuri wake ni kwamba hamna muda mwafaka wewe kufikia kiwango cha cheo kinachofuata. Lakini pia hamna kurudishwa nyuma kufikia point fulani mwisho wa mwezi sijui nini, hapana. Lakini pia huwezi kushushwa cheo. Lakini pia hamna pass up, kwa maana kwamba mtu wa chini uliyemleta hawezi kukupita cheo. Kwa hiyo kwa silver executive unahitaji point 10, kwa gold executive unahitaji point 100 ambazo hizi utaelezewa ukiwa mwanachama jinsi ya kufikia huko. Lakini pia kuna kitu kinaitwa royalty income, kwa maana ya kwamba hii ni kampuni ambayo inaruhusu watu kufanya part time, watu ambao wanafanya kazi zao. Kwa hiyo unaweza ukajiunga, lakini unafanya muda mchache. Lakini kadri unavyozidi timu yako inazidi kukua, inawezekana chini yako akapatikana mtu ambaye ni full time, ambao kampuni ikaona kwamba anafanya kazi kubwa zaidi ya kusambaza bidhaa zao kwa kupitia watu kuzitumia, watu wanaojiunga, ikampa cheo cha gold ambassador. Kwa maana hiyo wale wa juu wote mtapewa kile cheo, kitu ambacho ni tofauti na kampuni zingine. Kwa hiyo ndani ya hivi vyeo kwamba kila mmoja atakuwa anapata asilimia 2 ya mauzo ya timu yake chini yake. Lakini pia kuna trip mbalimbali za kwenda nchi mbalimbali kama ukiwa umefikia viwango fulani kama gold executive ukifikisha point 100 au silver executive ukifikisha point 10 unapata fursa ya kusafiri nchi mbalimbali, kampuni inakupa.